Hebu tuseme wote, mavuno ni mengi. Rudia tena, mavuno ni mengi. Hii sauti haitoshi. Sema mavuno ni mengi. Kwa kawaida katika maisha yetu, wakati wa mavuno huwa ni wakati wa kipekee kidogo. Unajua, mara nyingi tunaandaa mashamba, na tunapoandaa mashamba kunakuwa na kufyeka, kunakuwa na kukata visiki, kunakuwa na mambo mengi. Alafu baadaye tunachoma takataka. Tukishachoma takataka tunalima. Wengine wanalima kwa mikono, wengine wanalima kwa matrekta, wengine wanalima kwa ng'ombe. Na baada ya kulima tunasafisha mashamba na kaa vizuri, tunasubiri mvua. Halafu baadaye mvua inanyesha. Ikishanyesha tunaotesha mbegu, tunaotesha mbegu, tunaotesha mbegu, tunasubiri mbegu zinaota. Zikishaota mbegu tunaweka mbolea, tunapalilia, tunatunza ile mimea, na wakati huo tukimwamini Mungu kwamba mvua yake bado inanyesha ili mimea iweze kukua. Na baadaye mimea inakuwa inapendeza kabisa, na inafikia mahali ambapo inazaa matunda. Na inapozaa matunda, watu wanasubiri yakomae. Matunda yanakomaa, wanasubiri yakauke, matunda yanakauka. Na baada ya kukauka, baadaye unafika wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno huwa unakuwa ni wakati wa kipekee sana, kwa sababu unaleta matunda ya kile ulichohangaika nacho kwa miaka mingi, kile ulichohangaika nacho kwa miezi kadhaa, kile ulichohangaika nacho kwa majuma kadhaa, kile ambacho umehangaika nacho kwa masiku kadhaa. Unafika wakati ambapo ni wa mavuno. Unakuwa ni wakati ambapo ni wa kipekee. Mtu anavuna akijua kabisa kwamba nimepata chakula, nimepata maharage ya biashara au maharage ya chakula. Yaani unakuwa ni wakati ambapo ni wa kipekee sana. Wakati wa mavuno ni wakati ambapo ni wa kipekee sana sana, kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwenye Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Tutakwenda pale mpaka mstari wa 38. Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka wa 38.
Mathayo 9:35 mpaka 38. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Haya maneno ni maneno ambayo yanamhusu Yesu Kristo mwenyewe, Bwana wetu mwenyewe. Biblia inasema alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote, sio katika baadhi ya miji, katika miji yote. Anasema na vijiji, katika miji yote na vijiji. Lakini alipokuwa anazunguka, Biblia inasema alikuwa akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Alizunguka katika miji na katika vijiji akifundisha kwenye masinagogi, lakini Biblia inasema akiponya magonjwa ya kila aina. Magonjwa ya kila aina Ni pamoja na presha, kansa, kisukari, TB, homa za mara kwa mara, magonjwa ya mapele, majipu, kuumwa na kichwa, homa za usiku, akiponya magonjwa yote. Biblia inasema na udhaifu wa kila aina. Udhaifu inaweza ikawa ni ugonjwa, lakini udhaifu inaweza ikawa si ugonjwa pia, lakini ni tatizo ambalo lahitaji kushughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Udhaifu inaweza ikawa ile hali ya kutokupenda kazi, yaweza ikawa ile hali ya uvivu, yaweza ikawa ile hali ya makasiriko. Yaani wewe ni mtu wa kukasirika na kukunja uso kila wakati. Inaweza ikawa si ugonjwa, lakini ni udhaifu. Yaweza ikawa ile hali pia unavyo vyeti, lakini kila unapoomba kazi unakosa na hujui kwa nini unakosa. Yaweza ikawa ni udhaifu, zile tabia ambazo zinaweza zikawa si magonjwa, lakini ni tabia ambazo haziko sawa sawa. Biblia inasema na alipoona makutano aliwahurumia. Huko alikokuwa anazunguka, alipokuwa anawaona watu, Biblia inasema aliwahurumia. Yaani alipokuwa anawakuta aliwahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Alipokuwa anawatazama aliwahurumia, maana walikuwa wametawanyika, wako kama kondoo ambao wasio na mchungaji, hawana mafundisho, hawana malezi, hawana maadili mema. Watu wanatukana kila mahali, watu wanafanya uzinzi kila mahali, watu wametawanyika, kila mmoja anafanya la kwake. Kunakuwa na vitu vingi visivyo vya kawaida. Aliwahurumia. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, ndipo alipowaambia wale mitume, ndipo alipowaambia wale waliookoka, mavuno ni mengi. Hebu tuseme wote, mavuno ni mengi. Angalia haya maneno. Yesu anaangalia watu wenye shida, wenye magonjwa, wenye matatizo ya kifamilia, matatizo ya ndoa, watu ambao wanateseka na dhambi. Watu alipokuwa anawaangalia, Biblia inasema yeye akawageukia wanafunzi akawaambia, tazameni, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno. Mwombeni Bwana wa mavuno. Ni andiko ambalo ni la kipekee kidogo. Mwombeni Bwana wa mavuno. Unafahamu, wakati wa mavuno ni wakati wa furaha. Na mimi nashangaa kwa sababu Yesu anatazama watu halafu anazungumzia mavuno. Anatazama watu, anazungumzia mavuno. Unaweza ukaona kule ambako tunaishi, ndoa zina changamoto. Watu wanaoana leo, baada ya miezi miwili wameachana. Maisha ya dhambi ya ulevi kupita kawaida, maisha ya kulogana kwa wachawi. Watu wamekaa, ni matusi kila mahali, kwenye stendi za mabasi, kwenye masoko, kila mahali, hakuna utaratibu. Angalia wale ambao mnatumia mitandao ya kijamii, mitandao ya simu, unapoangalia watu wanatukana, watu wanaongea mambo ya hovyo, watu wako ili mradi tu. Hata matukio ambayo yanarushwa katika mitandao ya kijamii, mengine ni matukio ya kupotosha jamii, mengine ni matukio ya kuharibu jamii. Yesu angelikuwepo leo kama yeye, angewaambia wanafunzi wake, angewaambia watu wa kanisa, angewaambia watu wa Betheli, mavuno ni mengi. Haleluya! Unajua Mungu wetu huwa ni mkulima. Yohana 15. Twende pale. Yohana 15 mstari wa kwanza. Mungu wetu huwa ni mkulima, na dunia ambayo tunaishi ndiyo shamba lake. Dunia ambayo tunaishi ndiyo shamba lake. Yaani pale unapoishi wewe, pale unapokaa wewe, pale unapofanya kazi, maeneo ambayo unasafiri ndiyo shamba lake. Mungu wetu ni mkulima. Yohana 15 mstari wa kwanza.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Yesu Kristo anajiita kwamba mimi Yesu Kristo ndiyo mzabibu wa kweli.
Kwenye shamba. Lakini nani mkulima wa hilo shamba? Anasema na Baba yangu ndiye mkulima. Mungu tunayemwabudu ni mkulima. Haleluya. Na ndio maana kilimo si kazi mbaya. Unajua wewe unaweza kufikiri kilimo ni kazi mbaya. Kilimo sio kazi mbaya. Maana Mungu mwenyewe ni mkulima. Andiko hilo hapo, Yohana 15. Biblia zote zinasema, hata zile ambazo ni za watu wa dini. Kwa hiyo Mungu wetu ni mkulima. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Lakini katika hili shamba sasa ambalo ni kubwa na ambalo ni dunia, shida ya hili shamba ni watendakazi. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine, eneo la Kisomboko ni sehemu ya shamba la Bwana. Kule Mweka pia, kule Sokoni pia, KSMC, na kule hata pale mjini Moshi, na kule Boma na Arusha, Mbeya, Dodoma, ni sehemu ya shamba la Bwana. Hata kule Afrika Kusini alikotoka ndugu yetu pale, nilishafikaga pale mara kadhaa pia. Ni nchi ya ajabu kama alivyosema. Nchi yetu ni tofauti kidogo na wao sana tu. Najua kwenye nchi za wenzetu zina jinsi yake, sababu bastola zinauzwa madukani, bunduki zinauzwa madukani na vitu kama hivyo. Sasa kote kule ni shamba la Bwana. Ni shamba kubwa kwa kweli, kwa sababu China pia iko ndani ya shamba la Bwana. Marekani, Ujerumani, Japani, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Rwanda na Burundi ni sehemu ya shamba la Bwana. Hili shamba ni kubwa kabisa. Tatizo la hili shamba ni watendakazi. Watendakazi ni wachache. Sasa anasema muombeni Bwana wa mavuno. Bwana wa mavuno ni nani? Wako tafsiri ambao wanasema Bwana wa mavuno ni Roho Mtakatifu. Yawezekana kwa upande mmoja, wala hakuna shida katika hiyo. Lakini Bwana wa mavuno ni Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema ni yeye ambaye alitoa wanafunzi wake akawatuma wawili wawili. Ni yeye ambaye alitoa mitume akawatuma yeye mwenyewe. Lakini anahitaji watu waombe. Na ndio maana anasema muombeni. Maombi ni sehemu muhimu sana katika mavuno. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Nitaeleza baadaye kidogo. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika mavuno. Lakini sasa watendakazi katika hili shamba ambalo ni kubwa ni wachache. Ndio shida ambayo ipo. Shida ni watendakazi. Na kama kuna shida ya watendakazi, ngoja niliweke hivi. Kama kuna shida ya watendakazi kwenye shamba la Bwana ambalo Mungu wetu amelima, ambalo Mungu wetu analima, ambalo Mungu wetu, na ndio maana dunia imegeuza kidogo, akifa mtu akafa mwingine, watu wakasema sasa hivi watu wanakufa, wanageuza wanasema Mungu anavuna mavuno yake kwenye shamba lake. Sasa wao wanazungumzia kwa sababu anavuna waliokufa. Sasa sisi tunataka sio waliokufa, walio hai, tunataka tushiriki na walio hai. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama huingii katika kazi hii ya kuvuna, unakosea. Nataka hilo niongee taratibu sana ili unielewe. Kama huingii katika kazi ya kuvuna kwenye shamba la baba yako, unakosea. Na kuna matatizo mengine. Najua mara nyingi tunataka kushughulikia matatizo sana, kwamba matatizo yangu yataondoka vipi, matatizo yangu yatakwenda wapi, matatizo. Ngoja nikwambie, nitakwambia jinsi ambavyo vyanzo vingine vya matatizo ni kuto kuvuna roho. Nitakwambia kabisa, nitakuonyesha andiko kabisa litakalo kusaidia sana, litakusaidia sana. Kwa hiyo kama huingii unakosea. Kwa mfano sisi kwenye nyumba yetu sisi huwa tunalima. Sisi huwa tunalima, tuna shamba kule kwa Sadala kule. Tunalima sisi. Na unajua wakati wa kulima tunalima wenyewe. Wakati wa kulima tunatuma labda mzee mmoja asimamie pale kwenye kulima. Wakati wa kulima Tunaomba labda trekta lilime na mambo mengine, na unajua linalima, alafu unafika wakati wa kuotesha, tunakwenda kuotesha, tunaondoka. Unafika wakati siku baada ya siku, baadaye mavuno yanapaliliwa, baadaye yanakuwa, yanapokuwa, unafika wakati wa mavuno. Ukifika wakati wa mavuno hutakiwi kucheza. Ukifika wakati wa mavuno hutakiwi kuzembea. Ukifika wakati wa mavuno ni wakati wa kipekee. Kwa nini? Kwa sababu ni matunda ya kazi yote uliyofanya, ni matunda ya muda wote uliopoteza, ni matunda ya fedha zote ulizotoa, ni matunda, hutakiwi kucheza. Kwa hiyo wakati wa mavuno ukifika, kama tunavuna mahindi ama tunavuna maharage, tunakuwa makini kuhakikisha kwamba panavunwa. Mwaka huu kwa mfano tulipokuwa tunavuna maharage, mama alikwenda alihamia pale, alihamia kule karibu wiki nzima akiwa na watu wa kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa mavuno sio wakati wa michezo. Wakati wa mavuno sio wakati wa kuzembea. Wakati wa mavuno ni wakati ambapo ni wa kipekee sana. Bwana asifiwe sana. Unafahamu huu tulionao ndugu zangu ni wakati ambapo mavuno ya kiroho yanahitajika katika nyumba ya Bwana. Umeshaona hii dunia ilivyo, watu wanavyobakwa umeshasikia, watu wanavyotekwa umeshasikia, watu wanavyouawa umeshasikia. Umeshasikia hii dunia jinsi ilivyo. Nilikuwa nikisoma habari fulani juzi mpaka nikasikitika, kwa sababu kijana mtu mmoja alioa mke, na alipooa mke wakawa wanaishi maisha yao ya kawaida tu. Walipokuwa wanaishi maisha ya kawaida, labda wakapata mtoto ama chote, maisha yakaendelea kawaida tu. Huyu kijana alikuwa ni dereva wa bodaboda, na mimi nashangaa kwa sababu alikuwa na wivu uliopitiliza, labda alikuwa hataki mke wake atoke nyumbani. Yaani amemoa, hataki atoke nyumbani. Hivyo tu ndio alivyokuwa hataki. Na unajua sijui huyu mama naye kuna jinsi ambavyo ilikuwa, mimi sielewi, sitaki kuingilia hayo maana siyajui huko, mimi naangalia kile ambacho kimetokea. Unajua walipoendeleza na huo mgogoro kwamba hataki atoke nyumbani. Sasa sijui mama alikuwa anatoka nyumbani au sijui alitoka nyumbani au chochote. Huyu kijana alichofanya, alimuua yule mama. Alimuua. Iko kwenye mitandao sasa. Nyakati ni za ajabu, zimeharibika. Nyakati ni za ajabu, lakini liko wapi kanisa? Yesu alipotazama aliwahurumia, alipotazama wazinzi aliwahurumia, alipotazama wachawi aliwahurumia, alipotazama wenye shida aliwahurumia, alipotazama watu wanaopita kwenye changamoto aliwahurumia, alipotazama wenye shida za kifamilia, wenye shida katika ndoa zao aliwahurumia. Maandiko yanasema aliwahurumia. Ni huruma ambayo ni ya kipekee, ni huruma ambayo unajua msaada upo kwa Bwana, ni huruma ambayo unajua watu hawa laiti wangelimjua Bwana, ni huruma ambayo unajua watu hawa laiti wangeliokolewa, ni huruma ambayo inavuta wengine kwa Yesu Kristo. Kanisa, sikilizeni, wakati tulionao sasa ni wakati wa mavuno, kuleta roho kwa Kristo, kuleta roho kwa Mungu aliye hai, kuleta roho kwa Bwana wa mabwana. Mgeukie jirani yako mwambie, wakati tulionao ni wakati wa mavuno. Sio sauti haitoshi, mbona kama unamuogopa? Mwambie wakati tulionao ni wakati wa mavuno. Bwana asifiwe sana. Huu ni wakati wa mavuno. Kwa hiyo ninapozungumzia mavuno, ninazungumzia watu ambao hawajamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Ni nani atawavuna watu hawa? Ni nani atawaleta watu hawa kwa Kristo? Ni nani atahakikisha wanaijua kazi ya Bwana? Ni nani ambaye watajua kwamba Betheli yuko Mungu aliye hai? Ni nani ambaye atawaleta watu hawa? Ni wewe na mimi. Tuna kazi ya kufanya usiku na mchana. Tusilale, tusilefreshi, tusijisikie tu kwamba tuko sawa. Wakati mama yako anafia dhambini, shangazi anafia dhambini, mjomba wako anamkata mama yako mdogo, wakati watu wanauawa, tusirizike na kuona kama tuko sawa sawa. Ni wakati wa mavuno. Mwambie tena mwenzako, ni wakati wa mavuno.
Hii kazi sio kazi ya maaskofu. Hii kazi sio kazi ya wachungaji. Hii kazi sio kazi ya wazee wa kanisa. Hii kazi sio kazi ya mashemasi na viongozi wa idara peke yao. Ni kazi ya kila mmoja wetu. Ni kazi ya kila mtu aliyoko hapa. Ni kazi ya kila mtu ambaye anasikia sauti hii katika mchana wa leo. Biblia inasema katika Marko 16. Nataka nisome, mnaweza mkaandika, kwa sababu kuna mahali ambapo nataka nikimbilie kwa haraka katika mchana wa leo. Kwenye Marko 16, kwa wanaoandika peke yao, andikeni. Biblia inasema kwenye mstari wa 15 mpaka wa 20, andikeni. Marko 16 mstari wa 15 mpaka wa 20. Biblia inasema hivi: akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni maneno ambayo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake. Akasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Haya ni maneno ambayo Yesu alisema yeye mwenyewe, na akasema hivi, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kutoa pepo. Kama unaamini sema amen. Wewe una uwezo. Yaani wewe una uwezo. Wewe hapo una uwezo. Wala usifikiri kwamba hii kazi ni ngumu kwa sababu nitakutana na watu wenye mapepo kule, na wale watu wenye mapepo sasa mimi nitawafanyaje mapepo yakilipuka? Wewe una uwezo wa kutoa pepo. Ndivyo ambavyo maneno ya Mungu yanasema, ishara hizi zitamfuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yaani una uwezo wewe. Kama Bwana wetu, angalia, alizunguka katika miji yote. Ni ajabu. Anasema na vijiji, miji na vijiji. Kama Bwana wetu alizunguka hivyo, yeye ambaye mbingu ni kiti chake cha enzi, yeye ambaye angeweza kukaa tu mbinguni, kama alizunguka hivyo, angalia, anasema na kuponya magonjwa yote na udhaifu. Mchana wa leo nataka nikwambie, una uwezo wewe wa kufanya kazi kubwa na kutoa mapepo na kuponya magonjwa. Wakati mwingine hatujiamini wenyewe, lakini wewe una uwezo. Si kwa sababu umesoma sana, si kwa sababu wewe una fedha nyingi, si kwa sababu labda una jinsi unaonekana ama hivi. Wewe hapo unayesikia sauti hii una uwezo wa kutoa pepo. Wewe hapo una uwezo wa kuponya wagonjwa. Unaingia kwenye nyumba, unashuhudia Injili, wanasema unajua hapa baba hawezi, amepooza, amelala hapa mwezi wa pili huu sasa, au huu ni mwezi wa tatu. Waambie msijali, mimi nimekuja hapa tuongee kwanza ambayo tunaongea, baada ya hapo mtaomba juu yake. Ukimaliza nenda kaombe juu ya yule baba ambaye amelala pale amepooza, na ukishaomba sema kwa jina la Yesu Kristo. Ukimaliza ondoka, kesho utapata shuhuda, maana wewe una uwezo ndani yako. Biblia inasema aliye ndani yenu, ni ndani yako wewe, aliye ndani yenu, maandiko yanasema ni mkuu kuliko yule ambaye yuko katika dunia. Ninyi mmepewa huu uwezo, ni ishara tu. Angalia kwenye mstari wa 18 anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hebu weka mkono wako mmoja hivi, sema katika jina la Yesu. Kwa sauti sema katika jina la Yesu, huu mkono wangu kuanzia siku ya leo nitakapouweka juu ya mgonjwa apate afya kwa jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo nitakapouweka juu ya mgonjwa apate afya kwa jina la Yesu.
Kwa mkono huu kansa itaponywa Presha itaponywa.
Kwa mkono huu Kansa itaponywa. Presha itaponywa.
Kisukari kitaponywa.
Kisukari itaponywa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mkono huu waliochelewa kujifungua watajifungua.
Kwa mkono waliochelewa kujifungua watajifungua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mkono huu nitaponya magonjwa katika jina la Yesu.
Kwa mkono huu nitaponya magonjwa Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Sio kwamba watapigia simu wachungaji waje waombee kule. Sio kwamba, maana hapa angesema hakita kinywa kitu cha kufikisha hakita wazuru kabisa. Watawapigia simu wazee wa kanisa ili kuja kuwasaidia kwenye maombezi. Bwana asifiwe sana. Wataweka wao. Hebu sema mimi. Sema mimi. Sema mimi nitaweka mikono yangu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Angalia, halafu kwenye mstari unaofuata anasema basi Bwana Yesu baada ya kusema maneno hayo akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini mstari wa 20 naupenda sana. Nao wale wakatoka. Aha, hawakusikia tu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya. Mimi nampenda Mungu wetu kwa sababu unaposema na mtu kwamba Yesu Kristo anaokoa, unapomwambia Yesu Kristo anaponya, huyo mtu anaweza akashangaa, huyo mtu anaweza akafikiri mengi, huyo mtu anaweza akasema lakini mbona nimeshawahi kusikia sana habari. Biblia inasema atalithibitisha hilo neno unalosema. Anasema atalithibitisha yeye lile neno kwa ishara zitakalofuatana nalo. Maana yake jiamini, kwa sababu atalithibitisha yeye, sio wewe. Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno. Angalia lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, wako watu wengi sana ambao wako tayari kuokolewa na kumjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Wengi kabisa. Wengi kabisa. Huko dunia iliko kuna shida, kuna mateso. Uzuri tumeshakaa huko duniani pia tunakujua. Tunakujua. Watu wanahitaji msaada, hawana msaada. Watu wanahitaji kumwona Mungu, hawana. Watu wanahitaji kupata upenyo, hakuna. Watu wanahitaji ndoa zenye amani. Nilikwambia wakati fulani kijana fulani ameoa hivi karibuni, nafahamu ameoa hivi karibuni, sio kanisa letu, kanisa lingine, ameoa hivi karibuni. Lakini aliponikuta akaongea na mimi, ana kama miezi mitatu minne hivi kwenye ndoa, akaniuliza, hivi mchungaji, wewe umefanyaje mpaka ndoa yako ina miaka mingi? Maana yeye ana miezi minne tu au mitano, ndoa tayari inatakiwa ife, haitakiwi kuwepo. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mavuno ni mengi, lakini shida kubwa ni watenda kazi. Sasa ngoja nikupe mfano ambayo itakusaidia. Kwenye mfano wa kwanza, Yohana 1 mstari wa 40. Yohana 1 mstari wa 40. Twende pale. Huu mfano ni mfano wa kwanza ambao unaweza kukusaidia. Yohana 1 mstari wa 40. Elisha, asante, nitasoma tu. Nataka kusoma nikiwa pia naeleza moja kwa moja kwa ajili ya muda. Katika Yohana sura ya kwanza, unapoanzia mstari wa 35 na kuendelea, utakuta habari za Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alipokuwa anafanya huduma yake na mambo mengine, alikuwa pia anashuhudia na watu wanamwamini, wanakuja kwake Yohana Mbatizaji. Sasa kwenye mstari wa 40 Biblia inasema hivi: Andrea nduguye Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Sasa hapa Andrea alikuwa nduguye Simon Petro, na yeye alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
Maana yake ni kwamba Yohana aliongea nao, wakamsikia, wakamfuata Yesu. Alikuwa mmoja wa wale wawili. Halafu alipokuwa mmoja wa wale wawili, kwenye mstari wa 41 Biblia inasema huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe. Hebu tuseme ndugu yake mwenyewe. Unaona, akamwona Simon ndugu yake mwenyewe. Biblia inasema akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo, ndugu yake mwenyewe. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Kwa hiyo Andrea, angalia, kamchukua ndugu yake mwenyewe kampeleka kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo akamwona. Alipomwona wakaongea na Yesu mawili matatu. Lakini sio hivyo tu, kwenye mstari wa 43, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe, anataka kwenda mahali pengine, lakini kabla hajaenda akamwona Filipo, akamwambia nifuate. Na leo wote hapa tuna sehemu nyingi za kwenda. Tunakwenda kazini, tunakwenda mashambani, tunakwenda kanisani, tunakwenda kwenye biashara, tunakwenda sehemu mbalimbali. Lakini angalia, Yesu kabla hajaondoka kwenda mahali pengine, alipomwona huyu akamwambia nifuate. Maana yake ni kwamba alishuhudia kwanza. Na wewe pia una watu wengi ambao unaweza ukawaambia kwa habari za kumfuata Yesu Kristo, kwa habari za kufuata kile unachoamini. Angalia hapo kwenye mstari wa 44, naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli. Na nataka uone mnyororo. Yesu amemwita Filipo, Filipo naye amemfuata. Halafu baada ya hapo Filipo naye akamwona Nathanieli, akamwona mtu mwingine. Biblia inasema akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika manabii na Torati, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Halafu maandiko yanasema hivi, Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hebu tuseme wote, njoo uone. Haya maneno ni maneno rahisi. Nazareti ulikuwa mji ambao umedharaulika. Nazareti ulikuwa hauna heshima. Nazareti ulikuwa mji mdogo. Nazareti ulikuwa hauna jina. Nazareti ulikuwa mji masikini. Nazareti ulikuwa hauna umaarufu mkubwa. Lakini angalia aliposhuhudia akasema, tumemwona yeye aliandikiwa na manabii, Yesu Kristo. Anasema mtu wa Nazareti. Halafu huyu anauliza, je, lawezekana neno jema kutoka Nazareti? Lawezekana neno jema kutoka huko? Lawezekana neno jema kutoka? Yawezekana alikuwa anazungumza leo, waweza ukazungumza habari ya mchungaji wako, waweza ukazungumza habari ya kanisa lako, yaweza ukazungumza habari ya pale unapofanyia kazi, waweza ukazungumza habari ya lawezekana neno jema kutoka huko. Unaona, kwa sababu ni mtiririko ambao unashuhudiwa na wanashughulika na wale watu wa karibu. Ninachojaribu kuonyesha hapa ni nini? Najaribu kuonyesha huyu alimuona ndugu yake, huyu akamwona rafiki, rafiki akaona huyu. Kwa maneno mengine, watu wote ulio karibu nao, watu wote walio marafiki zako, wale watu wa karibu ambao unaonana nao karibu kila siku, watu ambao yani kila siku ukiamka tu hivi utakutana naye, yani wale watu wa karibu na wale ndugu wa karibu. Akamwona huyu ndugu yake, akamwona naye Filipo, Filipo akamwona naye Nathanieli. Wale watu ambao wanakuzunguka kwa karibu, lazima uhakikishe wote wanaijua Injili, wote ni sehemu ya mavuno.
Na kazi hiyo unayo wewe na mimi. Tunataka wale watu tunaokula nao, wale tunaotembea nao, tunaofanya nao kazi, wale tunaosoma nao. Unasema huyu ni mwanafunzi, labda atakiwi kwa Yesu. Mbona wewe ni mwanafunzi na uko kwa Yesu? Kila mmoja anahitajika kwa Yesu. Kwa hiyo huu ni ushuhudiaji ambao unashughulika na ndugu na jamaa za karibu, ushuhudiaji wa Injili ambao kila mmoja anatakiwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Wewe mama, si una watu wa karibu, ndugu, marafiki, na wale walimu unaofanya nao kazi, na wale wanafunzi unaofundisha pia. Ndio hao wanaoshughulikiwa. Huyu kamwona huyu ndugu yake, huyu ndugu wa ndugu yake, huyu kamwona Filipo, Filipo kaita Nathanieli, Nathanieli, laweza neno jema kutoka huko? Laweza neno jema kutoka, laweza. Hawa ni wale watu ambao ni wa karibu kabisa. Huu ni mfano wa kwanza ambao nitaka nikupe. Wacha nikupe mfano wa pili, Yohana 4:5. Mbele kidogo, sura ya 4, angalia mstari wa 5 mpaka wa 10. Biblia inasema basi akafika kunako mji wa Samaria. Ni mbele kidogo pale. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Mstari wa 7, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Mstari wa 9, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi na hawachangamani na Wasamaria. Mstari wa 10, Yesu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Nisikilize kwenye habari hii. Yesu alikwenda mpaka kwenye mji fulani unaitwa Samaria, na alipofika pale alikuwa amechoka. Na unajua kwa sababu amechoka, Biblia inasema akaenda moja kwa moja mpaka mahali akatafuta labda kakivuli kazuri au mahali pa kupumzika, hakuna viti, labda akaangalia nitakaa wapi. Palikuwa na kisima watu wanachotaga maji, akaenda kando ya kisima kimejengewa jengewa vizuri, akeketi pale. Kwa sababu alikuwa amechoka, ameketi tu pale, amepumzika pale. Na unajua alipokuwa amepumzika pale, wanafunzi wake mitume wale walikuwa hawapo. Walikuwa wameondoka, wamemwacha pale, wamekwenda mjini kununua chakula. Yesu alikuwa anakula vyakula vya kununuliwa huko mjini. Ndio maana tunapozungumzia alikuwa na fedha, alikuwa hivi, lazima ujue. Wamekwenda kununua vyakula mjini. Na yeye ameketi pale kisimani, kapumzika uchovu wa safari. Lakini wakati amepumzika na uchovu wa safari, anakuja binti, anakuja mwanamke kuchota maji kwenye kile kisima. Na alipokuja huyu mwanamke ni Msamaria na Yesu ni Myahudi. Wasamaria hawachangamani, hawachanganyikani na Wayahudi, pengine pia hawaongei. Kwa hiyo alipofika pale wakati wa kuchota maji, mama mwenyewe akaanza kuchota maji. Alipoanza kuchota yale maji, maandiko haya ambayo nimekupa pale, Biblia inasema kwenye mstari ule wa 7, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Huyu mwanamke, kumbuka, hawachangamani na hawa Wayahudi. Huyu mwanamke, kumbuka, hafahamiani na Yesu Kristo. Huyu mwanamke, kumbuka, wamekutana pale na Yesu Kristo. Yaani kila mmoja ndio na labda Biblia labda ingeandika kila kitu, labda ingeandika wameulizana pia majina, labda walisalimiana wakaulizana majina, unaitwa nani na mambo mengine. Na unajua huyu mwanamke kashangaa wakati anachota maji yake, anamimina kwenye ndoo, anachota tena. Mara Yesu akamwambia, mama, nilikuwa naomba unipe maji ya kunywa hapo. Hebu nipe maji ninywe. Wakati ameomba maji tayari, yule mwanamke kashangaa, akasema, ah. Sikiliza mstari wa 7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Mstari wa kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Mstari wa 9, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu? Wakaanza kuongea. Na unajua walikuwa wanazungumza mambo ya maji ya kunywa tu, ya kawaida kabisa. Nataka kuambia nini? Ni kwamba mwanzo nimekwambia wale marafiki, ndugu, jamaa, watu wa karibu na mambo mengine wanatakiwa kupata habari njema za Yesu. Hapa nakwambia mtu mwingine yule ambaye hamfahamiani, na unajua mmekutana tu, na mmekutana wapi? Kisimani. Mmekutana wapi? Kwenye basi. Mmekutana wapi? Sokoni. Mmekutana wapi? Kazini tu. Mmekutana mahali fulani tu. Na unajua, angalia, Yesu hakuanza moja kwa moja kusema kwamba samahani dada, nataka nikwambie mimi ni mhubiri wa injili ya matumaini, injili ya habari njema ya siku za mwisho, na anataka kuongea na wewe kidogo. Walikuwa anaomba maji ya kunywa tu. Maji ya kunywa tu. Na yule mama akaza, wewe lakini wewe imekuwaje ni Myahudi na mimi ni Msamaria, inakuwaje unaniomba maji ya kunywa? Wakaanza kuongea. Kwa maneno mengine, hawa watu ambao hufahamiani nao, lakini wanatakiwa kujua habari njema za Yesu Kristo popote pale, bila kujalisha ni wapi, lazima ujue kwamba unatakiwa kufikisha huo ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamebeba hatima kubwa. Huyu mama alibeba hatima kubwa. Kati ya wainjilisti ambao walifanya kazi kubwa ya injili katika Biblia ni huyu mama. Alifanya kazi kubwa, ana hatima ndani yake. Lakini wanaongeaje? Hakwenda Yesu pale na Biblia kubwa kwamba samahani, tunapoongea hapa nina likitabu la neno la Bwana nilitaka nilifungue kwako. Wanaongea mambo ya kawaida, kama wale ambao unaongea nao mambo ya kawaida, kwamba unajua huu uchumi wa safari hii, unajua jua limekuwa kali, safari hii kumekuwa na baridi mpaka mwezi wa 8. Mnaongea mambo ya kawaida, na yale mambo pia ya Simba na Yanga, yule kamfunga yule, yani kawaida. Lakini ile kawaida, wewe kama mvunaji unatafuta ni wapi uchomeke injili, ni wapi uchomeke neno la Bwana, ni wapi uchomeke neno la matumaini. Na ndicho Yesu alichofanya. Na unajua huyu mama ambaye wanajua habari zake ni mwanamke wa ajabu sana. Hata tunapokuja katika hilo kongamano la wanawake ambao linakuja, lazima mjue walikuwepo wanawake wa ajabu katika Biblia. Mmoja wapo ni huyu mwanamke Msamaria. Na unajua alipompokea Yesu Kristo na kuongea naye, najua sasa wewe ni nabii, wewe ni, akamwamini. Alipomwamini, Biblia inasema alikwenda akashuhudia kijiji kizima. Na kile kijiji, huyu mwanamke hakuwa na Biblia. Huyu mwanamke ujue ameondoka kisimani, hana Biblia, hajajiunga na kanisa bado, hajapata mchungaji mwingine bado, hajaonyeshwa pa kusali bado, lakini akiwa mgeni hivyo. Na ndio maana hii ninayozungumza haisemi kwamba umeokoka miaka 10 iliyopita ndio utashuhudia injili, au ukiwa mzee wa kanisa ndio utashuhudia. Hata wewe uliokoka leo una neno la Bwana kwa ajili ya wengine. Huyu mwanamke alikwenda kijijini akawaambia, sikilizeni, njoni muone mtu, ni mtu wa ajabu nimekutana naye, yuko kisimani, kanieleza habari za maisha yangu, hebu njoni twendeni. Watu wakaanza kwenda, watu kijiji kizima wakaenda pale. Na walipoenda kisimani wakaongea na Yesu. Yesu akawashuhudia injili, Yesu akawaambia kweli, wote kijiji kizima wakaokoka. Haleluya. Ilikuwa ni ajabu. Huyu ni kati ya wainjilisti. Hapa ujue bado alikuwa hajabatizwa. Si hapa alikuwa bado hajanunuliwa Biblia bado. Hapa alikuwa bado hajakabidhiwa kanisani kwa wazee wa kanisa. Hapa alikuwa bado hajaandikwa kwenye daftari la washirika. Lakini kashuhudia injili huyu mama, na Yesu amemgea kawaida tu. Kuna watu wamebeba hatima katikati ya jamii. Wako wengine unawadharau kule, lakini wachungaji wa kesho. Wengine unawadharau kule, wamebeba hatima kubwa za kanisa, wamebeba hatima kubwa za kazi ya Bwana, lakini kwa sababu tunakosea, lakini kwa sababu tunawaacha, inakuwa ni tatizo kabisa. Peleka injili hata kama mtu humfahamu. Bwana asifiwe sana. Umesikia nilichokwambia? Peleka hata kama mtu humfahamu. Huyo hapo. Baadaye walifahamiana sasa. Kama ameleta kijiji kizima walifahamiana.
Samaria ni kati ya mji wa ajabu, ulijaa wapagani, ulijaa dini, ulijaa kila kitu. Wakina Filipo walifanya kazi ya ziada kwenda kuhubiri kule na miji mingine na mambo mengine. Lakini mwanamke ameokolewa. Huu ni mfano wa pili nitaka nikupe. Wacha nikupe mfano wa tatu. Kwenye mfano wa tatu nataka nikupe mfano wa ajabu. Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza. Huu mfano ni mfano wa ajabu na nataka nijibu lile tatizo lako. Ndio hapa nimekwambia mwanzo, nikugusia kwamba nitakwambia hapa. Hawa watu mitume na kanisa walikuwa wameokolewa, walisikiliza mafundisho ya Yesu Kristo, walibarikiwa sana. Na hawa watu ni wale watu ambao walikuwa wameambiwa na Yesu, nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, nami niko pamoja nanyi. Hawa watu ni wale ambao waliambiwa hizo habari, lakini wakati wakiwa wameambiwa hizo habari, Yesu akaona kwamba wakienda hivi hivi tu watasumbuka hawa, wacha niwajaze kwanza nguvu za Roho Mtakatifu. Na wajua katika Matendo sura ya kwanza wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Walipojazwa nguvu wakaanza kusema kwa lugha mpya walipokuwa wananena na mambo mengine. Baada ya hapo wakiwa wamejazwa zile nguvu za Roho Mtakatifu, wakaambiwa mtakuwa mashahidi wangu ninyi katika Uyahudi na katika Samaria na hata Galilaya na huko mwisho wa nchi, kila mahali ninyi mtakuwa mashahidi. Hawa watu walikuwa ni wa kipekee. Na unajua walipoyasikia hayo maelekezo wakaendelea kukaa kanisani, wakaendelea kubarikiana, kwa sababu kuna changamoto zinatokea, kwa sababu kuna vitu vinatokea. Hawatuoni wakienda kuhubiri, hatuoni wakienda kushuhudia, kama vile ambavyo wewe pia umekaa toka umekuja kwa Yesu Kristo, hata hujawahi kwenda mtaani kushuhudia, hata hujawahi kuleta mtu mmoja kwa Yesu, hata hujawahi. Walikuwa kama hivyo tu. Na unajua walivyokuwa hivyo, sasa ilibidi Mungu afanye kitu ambacho kinagharimu. Mstari wa Matendo ya Mitume 8 mstari wa kwanza, siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu wote. Yerusalemu wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Hebu sikilize. Siku hiyo kukatokea adha kuu. Adha ni mateso, adha ni taabu, adha ni shida, adha ni mambo ya kutokuelewana, adha ni kama mikosi sasa, adha ni kama bahati mbaya, adha imekuwa ni taabu kweli kweli. Ikatokea adha kuu kwa kanisa ambalo liko Yerusalemu, wote wakatawanyika. Hebu tuseme wote wakatawanyika, sio mmoja, sio watoto, sio wazee peke yao, wote wakatawanyika kwa sababu ya hiyo adha iliyotokea katika kanisa la Yerusalemu. Walitawanyika kwa sababu gani? Mstari wa pili, watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu, kwa sababu Stefano alikuwa ameuawa. Adha ilikuwa ni kubwa. Stefano alikuwa amekufa kwa usimamizi wa kina Sauli. Kwa hiyo ukirudi nyuma huku sura nyuma ya 7 utaona ile tukio Stefano alivyokufa na kanisa likapata shida, kukawa na mateso. Mstari wa 3, Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Yaani kanisa limepata msiba wa Stefano. Adha ni kubwa, mateso ya Ukristo ni makubwa. Na wakati mateso yanaendelea, Sauli akaliharibu kanisa. Akaingia nyumba hii, anakuta wanaume waliookoka, anawaburuta nje, anawapiga kwa sababu ya wokovu. Anakuta ile nyumba imejaa wanawake, anawaburuta, anawatupa nje, anawapiga kwa sababu ya wokovu. Anakuta vijana kule, anawaburuta, anayesema ameokoka anapigwa, anayesema ameokoka anakatwa katwa, anayesema anaokoka wanapanga kumuua. Yani ilitokea adha, ilitokea shida. Yani Sauli akaliharibu. Mstari wa 3 wa Biblia inasema Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba.
Sio baadhi ya nyumba, anaingia kwenye nyumba ya wazee wa kanisa, anaingia katika nyumba ya mashemasi, anaingia kwenye nyumba ya wakuu wa idara, anaingia kwenye nyumba ya askofu mkuu, anaingia kwenye nyumba ya watoto, anaingia katika nyumba ya kila mtu, anaingia. Biblia inasema anawaburuta wanaume na wanawake, anasema na kuwatupa gerezani. Yaani akikukamata anakuuliza umeokoka ama hujaokoka? Unasema unajua mimi pale mimi bana mimi nimeokoka. Mimi anakuambia tunakufunga. Mimi tunakuua. Mimi inabidi usimame kwamba lazima uchague kutupwa gerezani ama kuuawa ama lakini yani ni adha, ni shida, ni taabu. Sasa mimi nilichokifuata hapa kwenye mfano huu ndio ile nilikwambia una majibu ya lile hitaji lako. Wakati mwingine tunapita kwenye shida za familia, wakati mwingine tunapita kwenye shida za ndoa, wakati mwingine tunapita kwenye shida za fedha, wakati mwingine tunapita kwenye shida za kazi, wakati mwingine tunahitaji watoto wanachelewa, wakati mwingine tunahitaji kufunga ndoa hatupati, wakati mwingine tunatafuta wachumba hatupati, wakati mwingine tatizo ya fedha. Mimi nashughulikia haya matatizo yalipata kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza labda tu alikuwa linaitwa Betheli, lakini ni kama kanisa la Betheli, labda ni kama kanisa la Yerusalemu, labda ni kama kanisa la Kapernaumu, labda ni kama kanisa la Efeso. Hili kanisa lilipata matatizo, na matatizo lilipata, kuna mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa kama shetani, Sauli alikuwa kama pepo, Sauli alikuwa kama jini, Sauli alikuwa kama mharibifu, alikuwa ile hali mbaya, alikuwa kama roho ya umasikini hivi, alikuwa kama hali roho ya kutesa watu, alikuwa kama roho ya kusumbua. Anaingia katika nyumba, akifika anakuta wanaume, akikuta pale, je, umeokoka ama hujaokoka? Ukisema nimeokoka, gerezani. Ukisema nimeokoka, unauawa. Ukisema nimeokoka. Sasa hili jambo linatakiwa suluhisho ujue. Na hapa mchungaji hayupo, shemasi hayupo, wakuu wa idara hawapo ujue. Wachungaji hawapo, ni wewe na Sauli, ni wewe na ile shida, ni wewe na ule umasikini, ni wewe na ile laana ya ukoo, ni wewe na ile mizimu ya kwenu, ni wewe na zile ndoto mbaya, ni wewe ndio unakabiliana na ile changamoto. Sauli anaingia kwenye nyumba, mchungaji hayupo. Hapa wasemi alipoingia katika nyumba Petro alikuwepo, alipoingia katika nyumba Yohana alitokea, alipoingia katika nyumba Yuda alisimama pale. Hapa ni wewe mwanaume, ni wewe mwanamke, ni wewe binti na Sauli, ni wewe na huo umasikini, ni wewe na hiyo roho ya kwenu ya kurithi, ni wewe na hilo tatizo, ni wewe na hiyo shida, ni wewe uikabili. Sasa utafanya nini? Hapa hakuna pia kuomba. Aliwaburuta, hakuna maombi. Utaomba saa ngapi? Tatizo limekuja, shida imekuja na kushambulia. Hawasemi kwamba alipowaburuta wakaona waingie kwanza kwenye maombi, wafunge kwanza. Alipowaburuta wakati akisema akakemea kwa jina la Yesu. Hawasemi hivyo kwa sababu hakuna huo muda. Tatizo limekuvamia, shida imekuvamia, ajali imevamia, mkosi umevamia, hiyo tabu imevamia, hiyo laana imevamia, huo mkosi umevamia, hiyo mizimu imekuja. Wakati huo kuna shida imetokea. Mimi napenda hili kanisa, suluhisho ni moja. Mstari wa 4, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Haleluya! Umeona jinsi ilivyosuluhishwa. Shida hizi hazikuwafanya itabidi tufunge siku 21 sasa jamani, au tufunge siku, hazipo. Hawa watu walijua maagizo tulishapewa na Yesu, nguvu tulishajazwa, kila kitu, ila walikaa wanabarikiana, matatizo yakatokea. Mchana wa leo matatizo yaliyotokea katika familia yako yatoweke kwa jina la Yesu. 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 Lakini anatoweka vipi? Angalia hawa. Hawa walipotawanyika wakaenda kuhubiri. Walienda kuhubiri. Yaani walienda kuhubiri, wakaenda kushuhudia. Yaani sio kwamba matatizo yaliwazuia, sio kwamba shida ziliwakamata, sio kwamba shida ndio. Yaani wakati unakabiliwa na ile shida ya kukosa kazi, unakwenda kuhubiri. Wakati unakabiliwa na ule umasikini, unakwenda kuhubiri. Wakati ndoa ndio inapamba moto, mume ameshika kisu, alikuwa kuchome leo, baada ya hapo akaahirisha. Ukitoka pale na kutishiwa kisu, unakwenda kushuhudia Injili.
Haleluya. Yaani unamfanya Bwana ashughulike na mahitaji yako kwa sababu wewe unashughulika na mavuno yake. Sijui kama mnanielewa. Si umeingia kuvuna kwamba Bwana mimi nimeingia kuvuna. Nyumba yangu kule mtoto karudishwa ada. Mimi nimeingia kuvuna. Nyumba yangu kule mume wangu hana kazi. Mimi nimeingia kuvuna. Kwa sababu nimeingia kuvuna na mavuno ni ya Bwana, na kila mtendakazi anastahili posho lake na mshahara, kwa sababu ni mavuno ya Bwana, Bwana yeye atashughulika kule. Ndio maana hawa watu na walipoingia kwenye hili jambo, angalia baada ya hapa ni miujiza ilitokea, kila kitu na mambo makubwa yalifanyika, watu walitawanyika, na walipotawanyika wakafanya kazi kubwa ya Mungu. Na mtu anapojitoa kufanya kazi ya Bwana kiasi hicho, Bwana, maana wao walijua cha kufanya, na ukishajua cha kufanya ni rahisi sana. Roho Mtakatifu huwa anakupa uongozi. Roho Mtakatifu huwa anafanya na wewe. Kuna mambo mengi ambayo yatatokea. Walitoka kahubiri huku, ukianza hapo utaanza kuanza, utakutana na shuhuda, mambo ambayo yametokea, walienda wapi, wakafanya nini, miujiza ikatokea na mambo mengine, wakina Simon wachawi wakaokoka, utakutana na hizo habari na mambo mengine. Na kuna habari moja ambayo inanifurahisha pia hapa sana. Mtu mmoja anaitwa Filipo. Filipo alipokuwa anatembea anafikiria kwamba nikahubiri wapi. Kuna mtu alikuwa na gari lake kule, anaendesha gari lake, baadaye akapaki gari kidogo. Alipopaki kawa amepumzika, amefungua kitabu chake anasoma. Ni kama mimi ninaposafiri wakati mwingine barabarani, huwa nafika mahali nikisikia nimechoka ama nataka kupumzika, napaki pembeni. Alafu kipaki naweza nikapumzika dakika 10 ama 15. Na unajua akiwa amepumzika akafungua kitabu chake, akawa anajisomea pale. Alipokuwa anajisomea maandiko pale, Filipo alipokuwa anatembea akashuhudia na Roho Mtakatifu, nenda kaliguse lile gari. Kakae karibu na lile gari. Unajua Filipo akafika pale, haja wala hawajuani wala hawafahamiani sana, akafika karibu na lile gari, labda akasalimiana kidogo pale, akasimama mtu akawa anasema, hey. Na maandiko alikuwa anasoma yamewekwa pale. Alikuwa anasoma maandiko haya katika kile kitabu chake. Aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yao wakatao manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Naye ni nani? Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule toashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, hivi nabii huyu anasema habari za nani? Je, ni habari zake mwenyewe au ni za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo. Mstari wa 36, Filipo 35, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Akamhubiri habari njema za Yesu. Yaani aliposhikamana naye wakati anasoma kile kitabu haelewi, akaambia Bwana, hivi kitabu hii ni habari za nabii gani anaelezwa hapa? Ni habari zake mwenyewe au habari za mwingine? Habari. Filipo akafunua kichwa, akaanzia na hilo andiko. Angalia, akaanzia hilo. Hakumwambia hebu ngoja tuombe kwanza, hebu tumshukuru Mungu kwanza atupe mafunuo tuweze. Akaanzia na andiko hilo. Kile kile ambacho amemkuta, anaanzia na kile kile. Wakati mwingine tunakazana kuwatoa watu kwenye vitu ambavyo wanafanya. Au umekuta anaosha vyombo pale pale anapoosha vyombo, na wewe ni binti kama yeye, anza pale pale. Naosha naye vyombo, mwambie nitakusaidia. Anasema mtumishi, lakini utachafuka tena, mwambie usijali. Yeye anaviosha wewe unavisuuza. Akaanzia hapo hapo akamhubiri Yesu Kristo. Ndugu zangu, muda umekwenda, nataka niwaache. Lakini tumeitwa kwa ajili ya mavuno. Bwana asifiwe sana. Na unajua aliyeitwa kwa ajili ya mavuno nani? Ni wewe. Na mimi namshukuru Mungu kwenye kanisa hili kwa sababu tuna viti vya kutosha. Maana ingekuwa tumebanana kiasi kwamba viti kuna, yani mtu akija atasimama hapo ungesema sasa hata viti hamna. Tunavyo viti. Hicho kitu unachoangalia pembeni yako hakina mtu ni kwa sababu hujamleta.
Watu wana matatizo, wana changamoto, wasaidieni, wahurumieni kwenye shida zao, waombeeni, wakaribisheni kanisani, wakutanishe na mchungaji, wakutanishe na mzee wa kanisa, wakutanishe. Na tunayo neema, karibu kila mtaa wetu una mzee wa kanisa, karibu kila mtaa wetu una mashemasi, karibu kila mtaa wetu. Wasaidieni hawa watu, ni kitu ambacho ni cha muhimu. Wakati mwingine unaweza kukutana na wengine ambao labda hawajataka kwenda kanisani, hakuna shida, wapeleke kwenye kikundi cha nyumbani, wapeleke. Hata kama ameenda pale wiki mbili tatu hajaenda kanisani, usijali. Ili mradi aende kwenye kikundi, mwache aende pale, mwache aende, muombeeni. Atasikia pale mnashirikishana na mambo ya kanisani, atasema na mimi pia Jumapili hii nitakuja. Atakuja, wapelekeni. Tatizo ni kwamba sisi wenyewe pia hatuendi kwenye vikundi, hatuendi. Kikundi kina watu 20, wanakwenda hapo 11. Kikundi kina watu 20, wanakwenda hapo 8. Hiyo ni tatizo. Mahali ni pale pale, vile vikundi tumeviweka kwa makusudi. Na ndio maana tuna changamoto kubwa juu ya watu ambao wengine wanajifungua, wengine wanapata msiba, wengine wanapata nini, kwa sababu unafikiri ukijifungua tu utamwona mchungaji ghafla pale. Lakini sisi tunajua kwa nini tumeweka kile kikundi, ili yule mzee wa kikundi pale, kiongozi wa kikundi na wale mashemasi wawe karibu na wewe katika tukio, ili kile kikundi kiwe sehemu yako pale, ili kile kikundi kiwe. Sasa unajifungua, unajifanyaje, unapata nini, na wewe si sehemu ya kikundi, hawakujui, hawakujui. Kwa hiyo tabaki na nimejifungua, nimefanya hivi jamani, yani kanisa sijawaona. Wewe hawakujui. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako tumeitiwa mavuno. Ni wakati wa mavuno. Okay, sijui nisemeje. Lakini hata nchi yetu, mambo ambayo yanakwenda sasa hivi kwenye nchi ukiangalia, ni Mungu tu anahitajika. Ni Yesu tu anahitajika. Na wewe na mimi tupo. Tumeitiwa mavuno. Usifikiri kwamba tumeitiwa kilichofanya tukaokolewa, tumeokolewa tukaachwa. Tuwepo kwa sababu tumeitiwa mavuno. Haleluya. Wangapi wako tayari kuvuna? Wakati wa mavuno ni wakati mzuri sana. Wakati wa mavuno ni wakati wa kipekee. Wakati wa mavuno ni wakati wa sherehe. Wakati wa mavuno ni wakati wa kufurahi. Hebu simama kwa miguu yako. Kwa ajili ya muda, kuna kitu ambacho nimeacha, lakini nimeacha kwa makusudi, lakini ukiwa umesimama naweza nikakutajia tu haraka haraka njia nne ambazo tunaweza kuzitumia ili kuwafikia watu wengine. Nimekwambia ni kwa maombi. Maombi ni kitu ambacho ni muhimu, tunaweza tukawafikia watu wengine kwa maombi. Naweza nikalieleza kwa kirefu juu ya hilo. Huruma ya Yesu Kristo ilimleta katika maombi, lakini kusema kwamba muombeni Bwana mavuno, maombi ni muhimu, lakini pia kwa kushuhudia neno hii ambayo nimekwambia, kulishuhudia neno ni sehemu ya kuwafikia watu wengine, lakini pia kwa matendo yetu. Hii ni jambo la tatu. Matendo yetu yanapokuwa mema yanaweza kuvuta watu wengine. Matendo ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Lakini jambo la mwisho na la nne katika mchana wa leo ni kwa kutoa fedha zetu na mali zetu ili injili iende, ili watu wengine wahubiriwe, ili watu wengine wafikiwe. Na katika mchana huu wa leo nataka nikwambie, nataka tujikabidhi mbele za Bwana, tujiweke wakfu leo kwamba Mungu tusaidie. Nitamwomba mchungaji aje hapa ili atuongoze katika maombi ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mavuno. Ni wakati wa mavuno. Tuna miaka mingi imepita tukiwa bado tunalima. Tuna miaka mingi imepita tukiwa ndio tunaotesha. Tuna miaka mingi imepita tukiwa tunapalilia. Tuna miaka mingi imepita tukiwa tunangoja mvua inyeshe katika mazao ambayo tumeandaa. Lakini sikilizeni, kama kanisa, Bwana anasema nanyi, huu ni wakati wa mavuno sasa. Ni wakati wa mavuno, si wakati tena wa kulima, si wakati tena wa kupalilia, ni wakati wa mavuno. Nendeni mashariki, nendeni magharibi, nendeni kaskazini, nendeni pia kusini, mlete mavuno katika nyumba ya Bwana. Huu ni wakati wa mavuno. Hebu weka mikono yako juu wakati mchungaji akija hapa ili atuongoze katika maombi ya kujikabidhi mbele za Bwana na kujiweka wakfu kwa ajili ya kazi, kwa ajili pia ya mavuno katika siku hizi za mwisho.
Funga macho yako, alafu sema maneno ya sema Bwana Yesu. Kwa kumaanisha kabisa, rudia tena, sema Bwana Yesu, Tunajiweka wakfu mbele zako ili ukatutumie kama vyombo kwa kazi yako. Tupe kibali eneo lolote tutakalokwenda, tupe kibali katika jina la Yesu. Tupe usemi, tupe neno lako, neno la wakati litakalowasaidia watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uongozi wako ukawe juu yetu, ukatuongoze katika maeneo yaliyo sahihi. Asante Bwana Yesu, maana utakuwa pamoja nasi, upate kufanya kazi pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja apate kuomba, muombe Bwana, muombe Bwana akupe kibali, akupe mwelekeo, akupe mahali pa kwenda, akupe mtu ambaye unaweza kuzungumza naye naye akakusikia, akupe neno la wakati, neno ambalo litagusa moyo wake, neno ambalo litamfungua, neno ambalo litamfanya ajue kweli ya neno. Hebu muombe Mungu, muombe Mungu, usinyamaze. Tamka kitu mbele za Bwana, tamka, tamka, tamka. Tamka, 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 tamka. Kataa uoga, kataa hali yoyote ambayo inaweza kukuzuia. Tamka neno, tamka, tamka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu ya sana wakati huu. Asante Mungu wetu mwema kwa ile kazi na wajibu mwema ambao umetupa, na Bwana kwa mwelekeo ambao Bwana utaachilia katika maisha yetu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Mungu wetu mwema. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na kila mmoja, utakuwa na mwanamke, utakuwa na mwanaume. Asante kwa sababu utampa mtu karibu na mzuri kwa ajili ya kumweleza neno la Mungu. Asante kwa sababu Bwana utampa neno, utampa ufunuo, ufunuo wa wakati, neno la wakati, utampa neno la maarifa, neno la hekima, ambapo atazungumza na watu wako. Na Mungu wetu, ninaamini kwamba ataweza kuwafikia watu kapate pale walipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nauliza nguvu ya kimungu juu ya kila mmoja, nauliza nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu utaachilia nguvu yako na uwezo wako kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa uoga, tunakataa aibu, tunakataa mashaka, tunakataa kila chochote ambacho kinasimama kutuzuia kulinena neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukuzwe Mungu wetu, kwa maana utakuwa pamoja nasi kama neno lako lisemavyo, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. Amen. Hebu nyosha mikono yako, nataka tukuombee. Muda wetu umekwenda. Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya maagizo. Umeona vema leo kutupa agizo kwa habari ya kazi yako. Nakushukuru Mungu kwa sababu tumesikia, tumeelewa, na Bwana utatupa neema katika kuyatenda hayo yote. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Mungu ameutii ujumbe huu na hata yuko tayari kwenda ukapate kuwa pamoja naye. Na ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu utampa matokeo yaliyo mema katika kila walifanyalo kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakubariki kwa ajili yao. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nao siku ya Jumatatu. Wale ambao watatoka Jumatatu, Bwana utakuwa pamoja nao. Wale ambao wataifanya kazi yako siku ya Jumanne, Jehova utawaongoza. Wale watakao kuwa pamoja na wewe siku ya Jumatano, e Bwana ukapate kuwatia nguvu. Wale ambao watatoka na kuifanya kazi yako siku ya Alhamisi, Mungu wetu mwema, asante kwa sababu utawapa neno la wakati, na Bwana hautawapungukia hata wale watakaofanya kazi siku ya Ijumaa na Jumamosi pia. Hata wale ambao wataalika watu na kuwaleta katika semina, inaweza kawa njia njema pia. E Bwana, wasaidie, watie nguvu, wape wepesi wale ambao watakaoambiwa neno waweze kulisikia, waweze kukubali na kuweza kuja pia katika jina la Yesu. Nami ninaamini mbingu zitashughulika na watu wale kupitia jina lako Yesu. Sante kwa ajili ya kila mmoja. Tazama wakati Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Tumefika mwisho ya ibada yetu, lakini tunakuhitaji Roho Mtakatifu ukaendelee kuzungumza nasi. Hatuifungi ibada, lakini Bwana ninaamini ibada njema inaendelea katika mioyo yetu, Hata tunapokuwa majumbani mwetu. Pokea sifa na utukufu kwa sababu Bwana utakuwa nasi. Tunaiweka juma linalokuja mikononi mwako, tulinde na kututunza tukapate kukuona wewe katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako zikaambatane pamoja nasi katika mambo yote kupitia jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi mengi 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 mengi. Mpigie Bwana Yesu.